Zaidi ya milioni 30 hadi 40 kwa zao hili ambalo tumelipanda la tikiti. Kwa hiyo tunafanya vitu kwa kisasa kutokana na kilimo ambavyo kinahitaji kupitia kilimo cha kisasa cha umwagiliaji. Kwa hiyo wale ambao wananifuatilia wanaweza wakaona kazi zangu ninazozifanya katika vipindi vyangu vya redio. Tikiti ina afya, tikiti imestawi vizuri kama unavyoona. Tikiti hakuna hata mbegu moja iliyokufa, mbegu zote zimeota vizuri kwa standard. Kwa hiyo shamba zima liko hivi. Kwa hiyo nawataka Watanzania wahamasike katika kilimo hiki cha kisasa kupitia kilimo biashara. Hili ni zao la tikiti tu, tunapanda nyanya, tutapanda pilipili hoho, tutapanda biringanya, tutapanda vitu vingi.